Akilimali inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, umeipokeaje draw ya mashindano ya CAF Champions League hatua ya awali ambayo timu yako imepangwa na wababe kutoka kule nchini?
Mimi nimepokea fresh kabisa kwa sababu ni muda sahihi wa draw, kwa sababu Yanga tuna hamu ya michuano ya kimataifa. Kama tulivyofanya vizuri msimu uliopita, ndio tunataka kufanya vizuri tena msimu huu. Kwa hiyo tunatamani kuona michuano inaanza na tumefurahi kuona tumepangiwa na timu kutoka Djibouti, lakini pia awamu ya pili tunaweza tukacheza na Otoho kutoka pale nchini Congo Brazzaville. After hapo au tunaweza tukacheza na El Merreikh ya Sudani. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa mapambano, tuna hamu na michuano. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mapambano kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji wetu, kwa sababu maandalizi yanaendelea. Hakuna timu rahisi klabu bingwa kwanza, kwa sababu ile ndio michuano mikubwa. Tulivyokuwa shirikisho walikuwa wanasema michuano ya shirikisho ni michuano ya loser, michuano rahisi. Hasa huku nawakumbusha, huku ni Champions League. Kwa hiyo tuko Champions League, tuheshimu michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi siangalii kwa sababu sio kazi yangu kwamba sisi Yanga sio kazi yetu. Si kazi yetu ni kupangiwa mechi, tunaangalia tarehe, tunashuka dimbani. Hatuna kazi ya kuangalia huu mwepesi huu mgumu. Sisi yoyote atakayejitokeza mbele yetu tunaamsha naye, kwa sababu si kazi yetu ni kucheza mpira, na si kazi yetu ni kushinda. Kwa hiyo tunataka tushinde. Kama timu rahisi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutakwenda kushinda. Lengo kubwa sio kushinda kwa kishindo. Lengo kubwa ni kushinda, kuvuka stage na kila stage, raundi ya awali, alafu baada ya hapo tutakwenda raundi ya kwanza. Baada ya hapo kama tukishinda tutakwenda hatua ya makundi. Baada ya makundi robo, robo, nusu, nusu, final, final tuchukue ubingwa. Ndo malengo makubwa sana ya Yanga. Hayo ni machaguo ya mwalimu, kwa sababu mwalimu yupo, yeye ndo atakuwa anaangalia, je, wachezaji alionao wanafaa katika falsafa zake za ufungaji magoli, au wachezaji walionao wanatosha katika mbinu zake na mipango yake. Kwa hiyo mwalimu atatoa kama anahitaji mchezaji. Nafikiri viongozi wako makini, pesa ipo Yanga. Kwa hiyo ni yeye ni mwalimu na benchi lake zima la ufundi na viongozi. Nadhani kama kuna mahitaji hatuwezi kumkosa steka yoyote Afrika ambao tunamtaka. Peter Shalulile anaweza kucheza Yanga ndio, lakini sasa mpaka atakwe na mwalimu. Kama tumeweza kuchukua kocha ambaye amewahi kufundisha timu ambayo yupo sasa hivi, Shalulile, tutashindwa vipi? Why not tushindwe kuchukua striker ambaye anacheza kwenye timu ambayo mwalimu wetu amewahi kufundisha, Professor Miguel Angel Gamondi. Kwa hiyo anaweza kuja kucheza Yanga kwa sababu Yanga sasa hivi anachokitaka Mamelodi na sisi tunachokitaka. Si unaelewa? Kwa hiyo timu nzuri. Yeah, of course msimu huu tunakwenda kuchukua klabu bingwa. Ndio malengo hapa ambapo tunazungumzia sasa hivi. Hapa tuzungumzii shirikisho wala michuano mingine. Tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Tunahitaji kwenda kulichukua kombe msimu huu na tumejipanga vilivyo. Malengo sitakwenda kwa awamu. Malengo ya kwanza ni kuingia group stage ambayo ni muhimu sana kwetu. Tunaamini group stage ndio njia kamili ya kuelekea fainali. Hauwezi kwenda fainali bila kupita group stage. Kwa hiyo tunaheshimu group stage. Cha kwanza tukavunje kwanza rekodi yetu ambayo imekaa muda mrefu timu yetu bila kuingia hatua ya group stage. Tukishafika group stage tutapanga malengo mengine ya kwenda fainali. Baada ya kupanga malengo ya fainali, tutapanga malengo mengine ya kwenda kulichukua kombe moja kwa moja la Afrika. Hapana, kikosi kiko vizuri. Nafikiri katika timu ziko bora katika mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara, nambari moja ni Yanga. Yanga ndio inategemea kumbeba mtu mweusi, na Yanga ipo tayari kwa ajili ya kupambania mtu mweusi. Ukiangalia msimu uliopita, katika fainali zilizopita, fainali wameingia Afrika Kaskazini timu tatu, lakini Afrika ya huku kusini mwa jangwa la Sahara imekwenda timu moja ambayo ni Yanga. Kwa hiyo ni wazi tuliwapambania Waafrika wote, tuliwapambania watu weusi wote. Kwa hiyo haya mataifa yaendelee kuitumainia Yanga, yaendelee kuitegemea Yanga. Ipo siku tutabeba, na siku yenyewe ni msimu huu. Naamini kabisa tutakwenda kuleta ushindani tena kama tulivyoleta kwa timu za Afrika Kaskazini, na hatimaye kwenda kuchukua ubingwa kabisa kabisa.
Video watu wanaingia kule.
Mimi nilikuwepo pale.
Wewe ulikuwepo uwanjani?
Sasa umesema hakukuwa na watu, mimi nilikuwepo, kwamba mimi sio mtu.
Watu walikuwepo, hata sisi waandishi pia tulikuwepo, lakini sio kawaida yenu.
Basi watu walikuwepo. Tamasha ni nini? Tamasha si watu.
Tamasha ni watu.
Watu mimi na wewe ni watu.
Watu wajae sasa uwanjani.
Tulikuwepo.
Kwamba sasa hivi tamasha mshazoea watu washaona kawaida.
Kuwepo watu, kuwepo watu ishu nyingine na watu kujaa ishu nyingine.
Watu walijaa, sema kuna watu hawapendi kukaa. Ushahidi ni kwako wewe, haupendi kukaa ukiwa uwanjani unasimama, na mimi mwenyewe nipo kama wewe, nikiwa uwanjani sikai. Kwa sisi tungekaa, nafikiri viti vyote vingekuwa vina watu, kwa sababu watu kukaa.
Yaani wewe
Kwanza hakuna maelezo juu ya performance ya Nzengeli kwa sababu jina lake lenyewe Mbappe linajieleza. Kwa hiyo siwezi kukaa hapa nikaanza kumuelezea Mbappe na kiwango chake. Kiukweli nikisema Mbappe kila mtu ananielewa. Max Nzengeli ni Mbappe. Mbappe siku zote tunamuelewa ni mtu wa spidi, kila kona yupo anacheza mpira vizuri. Kwa hiyo mimi nasema usajili wa Nzengeli ni 100%, usajili wa Neymar Makudubela 100%, Musonda yuko moto. Kwa hiyo timu yetu si imekamilika kila engo. Cha msingi ni dua na sala, tuweze kuchukua kombe la Afrika. Wale wameangukia pua kwa sababu timu yao mbovu. Ukiangalia usajili waliofanya ni mbovu kuliko msimu uliopita. Wameondoa viungo wa shoka, wameleta viungo wa pakarangi.
Kiungo wa shoka yupi Mkude?
Kiungo wa shoka Sawadogo wamemuondoa. Victor Akpan ni kiungo wa shoka.
Nani?
Kiungo wa shoka Sawadogo wamemuondoa. Kiungo wa shoka Nelson Oko amemuondoa mshambuliaji. Lakini kuna kiungo Victor Akpan wamemuondoa. Ni viungo wa shoka ambao nadhani wangewasaidia kuwapeleka hatua ya semi final. Wao wameondoa, wameleta viungo wa pakarangi. Ukiangalia Ngoma ni mpakarangi. Ukija kuangalia viungo wengine walioleta sio hivi au Bini Clam, wale wote wa pakarangi, beki mpakarangi, wamemuondoa mtu wa kazi Joash Onyango. Kwa hiyo kwa haya walioyafanya robo wataisikia tu kwa mtani.
Mtazamaji wa Kiduka Online TV, hiyo ilikuwa ni mahojiano mafupi na shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans Akilimali Makame, ambaye ameenda kutupa stori nzima kuhusu hatua ambayo anaenda kuicheza katika klabu bingwa barani Afrika na usajili mzima na sakata la kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Mimi ni Sharif Ibn Ali, sauti ya mamlaka kutoka hapa Kiduka Online TV. Nyuma ya kamera yupo mtoto Mbadi kutoka kule Kilwa, Shafi Omali kutokea hapa Magomeni Kagera. Hatuna la ziada, shukrani sana kwa kuungana nasi.